Hali ya utulivu imerejea katika kaunti hii ya Kisumu, kinyume na hapo jana ambapo maduka kadhaa katika eneo hilo yaliporwa na waandamanaji na kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, kama vile duka hili la Tumaini ambalo waandamanaji walilishambulia kwa mawe.
Looted a lot of products. More especially you can see like what we have. These are the flour, the maize meal. We usually arrange them to almost the height above, which were taken. At the same time, the place of the cooking oil and cooking fats.
Taswira hii sasa ikisemekana kusababisha kaunti ya Kisumu kupoteza mabilioni ya fedha.
Hasara ambayo tumepata tangu haya maandamano na kutosikizana kati ya chama tawala na upinzani imetuletea hasara ambayo kadiri yake ni kama bilioni 1.
Na kutokana na hayo, wafanyibiashara wanataka suluhu ya haraka kutoka kwa serikali na upinzani, hasa baada ya upinzani kutangaza kwamba sasa utafanya maandamano hayo mara mbili kwa wiki.
The business are the people who are suffering. They should put the security on the ground to protect the business of other people. And if the demonstration can go on peacefully, it's okay, because as the business people, we don't have the problem.
Hata hivyo, kuna wale ambao bado wanashikilia kwamba maandamano hayo yalikuwa ya amani.
Who I want to believe are criminals, who probably organized themselves to take advantage of what was happening yesterday, broke into some shops.
Mtu mmoja aliripotiwa kuuawa kwa kupigwa risasi hapo jana, huku wengine wakipata majeraha ya risasi. Kwa sasa wafanyabiashara katika kaunti hiyo wamesalia na hofu wasijue la kufanya. Nasteha Mohammed, Citizen Nipashe.